Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji wetu, asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Lakini pia kama hujafanya hivyo, ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, basi chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu, bonyeza imeandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele itakayofuata ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi waking'aa kweli kweli na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Biashara United. Mchezo wa 16 NBC Premier League unafanya Simba kufikisha alama 34, nafasi ya pili mbele nyuma ya Young Africans ambao wapo kileleni. Tofauti yao ni alama 8 pekee mpaka hivi sasa. Magoli ya Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Mzamiru Yasin yametosha kabisa kuifanya Simba kuwa mbabe ndani ya dakika 20 tu za mwanzo, wakifanikiwa kupata magoli hayo ambayo yamedumu mpaka dakika 90 zikikamilika. Sasa kama kawaida, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye akaona asikae kimya kwa kile ambacho klabu yake ya Simba imekifanya kwenye uwanja hii leo kwa kuibuka na ushindi huo. Kwanza ameanza kwa kusema, nyie timu yetu inatisha halafu inatia raha. Points 3 magoli 3, tumefurahi alhamdulillah. Kituo kinachofuata ni Dodoma na nyie mje vizuri, hatuna huruma safari hii, akiwaonya mapema tu klabu ya Dodoma. Mchezo unaofuata Simba watacheza dhidi ya Dodoma siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 3 kabla ya kucheza na RS Berkane tarehe 13. Hivyo amewaonya mapema kabisa Dodoma Jiji kwamba wajiandae, na baadhi ya mashabiki wakakomenti, ambapo Shabani Kaisi yeye anasema msemaji uliosoma na PhD kubwa kabisa baada ya haya ambayo ameongea Ahmed Ally. Na kisha pia True George akisema waeleze kabisa bosi, wasije kusema hatukuambia. Wewe nini maoni yako? Umeitazamaje mechi ya hii leo Simba? Kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa, lakini tuandikie maoni yako hapo chini na uendelee kuwa nasi.